Kisha Mtunzi anasema wayajuzu liswai, na inajuzu, inafaa kwa mfungaji isti'malu ma'juni al-asnani, kutumia dawa ya meno. Wayajuzu liswai, inafaa kwa mfungaji isti'malu ma'juni al-asnani, kutumia dawa ya meno. Nauliza swali hapa kwanza, dawa ya meno, dawa ya mswaki? Dawa ya meno. Hii dawa ya mswaki hamjai kusikia? Kwa ipo nayo. Ipo haipo? Sasa ikiwa nasemwa si ndio ipo? Wasema wanasema kile kinachosemwa kipo. Kama hakipo kinakuja. Waswahili si ndio sisi? Lisemwalo lipo, kama halipo linakuja. Sasa ikiwa watu wanasema dawa ya mswaki, kwa nini haipo sasa? Ipo, lakini si uhalisia, sio? Kwa dawa ya meno, sababu ukiweka pale kwenye brush yako mswaki wako, sio basi akasugulia meno sasa. Leo ukikuwa dawa ya mswaki unaweka kwenye brush yako ile, afu unauweka na dawa yake, sababu ndio dawa yake ile mswaki. Hauhitaji tena kusugulia meno. Kwa nini wasugulia meno? Kwa sababu ndio dawa yake meno, sio dawa ya mswaki. Watoto wengi wanasema dawa ya mswaki. Wayajuzu lisaim isti'malu ma'jun al-asnan, na inafaa kwa mfungaji kutumia dawa ya meno bisharti, kwa sharti alla yanzila shay'un minhu, kisishuke kisiteremke chochote katika dawa hiyo, ila alhalqi, kufikia kwenye koo. Sharti, kama huwezi usitumie dawa ya meno. Ili utumie dawa ya meno bisharti, sharti alla yanzil, kisiteremke kisishuke, shay'un, kitu chochote, minhu ay min alma'jun, katika hiyo dawa, ila alhalqi, kufikia kwenye koo. Ujidhibiti wakati unatumia dawa ya meno, usifike kwenye koo lako, ishie huko kwenye kinywa, kisha utasukutua, kadhi itakuwa imeisha. Usijiachie ikafika kwenye koo. Wengine wapo lazima waile ile dawa, hawezi kuswaki kama hajala ile dawa. Isipoenda kwa bahati mbaya, ataila kwa makusudi, kwa sababu ni ada kwake, kawaida. Kama watoto wadogo, kumwekea dawa, hata umwekee dawa nyingi vipi, akisugua mara moja tu yote haipo, na kinywani pia haipo. Imeenda wapi? Ashaimeza ule usukari ule. Sasa watu wazima baadhi yao wapo hivyo. Ukifanya hivyo Ramadhani umefungua, huwezi kujizuia, lazima ule ile dawa. Usitie dawa ile, piga brush tu, usiweke maajuni, itakufungulisha. Umejizuia, kisha ikiingia kwa bahati mbaya, funga yako itakuwepo. Rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana, lakini usikusudie. Sadisa, jambo la sita ambalo ni halali kwa mfungaji, yubahu liswaimi, pana halalishwa kwa mfungaji at-tatayyubu, kujitia manukato, kujitia mafuta mazuri, washamu rawaihi tayyiba, na kunusa harufu nzuri nzuri, washamu rawaihi at-tayyibati, na kunusa harufu nzuri, kala atur, kama vile uturi, linafaa kwa mwenye kufunga. Yubahu lisaimi at-tatayyubu, pana halalishwa kwa mfungaji kujitia manukato, perfume na nyinginezo, uturi, ude, ukajitia waje zako msikitini ili unukie vizuri siku ya Ijumaa. Ni sunna. Usije na kanzu lako lanukia harufu ya sabuni uliyofulia, jitie kidogo manukato, sababu ni sunna kwa wanaume wanapokuja misikitini, ima moja ni Ijumaa au siku za kawaida. Wengine wajua hii ni sunna ya Ijumaa peke yake, hata siku za kawaida usije na harufu ambayo haipendezi kwa waumini wenzako. Washamu rawaih at-tayyiba, vile vile inafaa kunusa harufu zilizo nzuri. Haina maana kwa kuwa umefunga basi harufu yoyote nzuri ni haramu kunusa, kwa sababu yeye ikakupalia hiyo ikafika ndani. La, unaweza ukanusa, nataka kununua perfume lakini nimefunga mimi siwezi kunusa. Hapana, nusa, imekuridhisha, wanunua, ni jaiz kwa mwenye kufunga. Kala uturi au al-utur, uturi kal uturi, kama vile uturi na nyinginezo katika harufu zilizokuwa nzuri. Ni jambo jaiz kwa mfungaji kujitia manukato na kuyanusa, hakuna kizuizi kwenye hilo. Sabian, jambo la saba, dhauqu ta'am, kuonja chakula, inda alhaja, wakati wa haja. Pakiwa na haja, basi itafaa mtu kuonja chakula, bisharti, kwa sharti, alla yadkhula ila halqihi, kisifike au kisiingie kile chakula ndani ya koo yake. Alla yadkhula, kisiingie chakula hicho, ila halqihi, ndani ya koo, ilo koo usifike chakula ambacho unaonja, sababu kuonja inakuwa ni mdomoni, kwenye ulimi. Ukishapata tu ile ladha, umeshajua kwamba chumvi ni nyingi au ni haba. Je, ukali umezidi au hamna? Ni kwenye ulimi. Hailazimu kumeza, ukimeza umefungua. Kwa hiyo mfungaji ameruhusiwa kuonja chakula, lakini sharti inda alhaja, wakati wa haja. Kama hakuna haja haifai. Pakisemwa haja, manake hakuna mwingine yeyote wa kuonja ambaye anafaa, lazima ni wewe uliyefunga, hakuna mwingine ambaye anaweza akaonja akatoka majibu ya sawa, tena haipo kwenye funga, hamna. Lazima ni mimi, na mimi nimefunga, nitaonja kwa haja hiyo. Lakini akiwepo mtu ambaye haijamwajibikia yeye funga au ana nyudhuru ambazo zinamfanya asifunge na ni mtu mkubwa, anaweza akaonja akaleta matokeo ya uonjaji wake, apewe huyo. Usilazimishe wewe uliyefunga, kwa maana makobe wako kesho wataka lazima uwe wewe hapo. Tena wakubwa tu. Kuna wanawake kwenye siku zao hawafungi, wengine wazazi wamejifungua, wananyonyesha hawezi kufunga, wengine ni watu wazima wagonjwa hawezi kufunga. Waweza kuwapewa hao wakaonja chakula kisha wakatoa majibu, sio lazima wewe. Lakini kwa hakuna njia, ndio hii inda alhaja, lazima wewe uliyefunga utaonja, bisharti alla yadkhula ila halqi, kisiingie chakula hicho ndani ya koo lake, asimeze, aonje kisha ateme. Qala Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma, la ba'sa an yadhuka alqidra au shay'a. La ba'sa, si vibaya, hakuna tabu, hamna shida, an yadhuka alqidra, mtu kuonja chungu, kile chungu anachokipika kile, alqidra, chungu cha chakula, au shay'a, au kitu chingine chochote, si vibaya kuonja. Hali ya kuwa amefunga ataonja, lakini asimeze ukiwa na haja yeye kuonja. Pasipokuwa na haja asionje. Wengine mashallah wapo katika wapikaji, hasa wanawake, yeye hahitaji kuonja wala haoni haja ya kumpa mtu aonje, kwa sababu tayari ana makadirio yake ya upikaji. Ajua nikichota chumvi kiasi hiki cha mkono wangu ndio inafika pale ninapotaka. Nikichota sukari kwa kutumia kijiko hiki, vijiko viwili, ndio ile saizi na kiasi ninachokitaka. Kwa hahitaji kuonja wala chochote, kwa sababu vipimo amevitia kimazoea na makadirio yake ya kila siku. Hakuna haja ya kuonja. Labda mtu akiwa na wasiwasi kwa namna leo chumvi nilivyoichota na kuitia kwenye mchuzi, na wasiwasi chumvi imezidi, hapo sasa ndo inda alhaja.
Lakini kwa makadirio ya kawaida hakuna wasiwasi, hakuna haja, panapikwa watu wanakula. Akhrajahu al-Bukhari mu'allaqan, amesimulia hadithi ya Imam al-Bukhari pasi na kuweka sanadi, sanadi amefuta, ndio maana mu'allaqan. Kaika tu an Abi Hurairata qala Rasulullah. Sasa yeye kapokea kwa nani Abu Huraira? Hajasema kwamba nimesikia kwa fulani kwa fulani kwa fulani, yani yeye Bukhari hajaleta ile sanadi, kasema tu kutoka kwa Abu Huraira, Mtume kasema. Hapo wale wapokezi wote kaondosha, kama tunaposoma hadithi sisi, an Ibn Abbas qala Rasulullah, inakuwa sanadi imeondoshwa. Kwa Imam Bukhari kaitaja hadithi hii muallaqan, hali ya kuwa amefuta ile sanadi, sio kwamba hana sanadi au haipo, ipo na anayo, lakini ameamua kuiondosha. Sawa. Thamina, jambo la nane ambalo mfungaji karuhusiwa, tajuzu liswaim, itafaa itajuzu kwa mfungaji alqiblatu walmubasharatu fima duna alfarj, itafaa kwa mfungaji alqiblatu, kubusu, walmubashara, na kupiga pambaja. Kupiga pambaja maana yake kukumbatia, fima duna alfarj, katika sehemu isiyokuwa farji, kwenye sehemu isiyokuwa utupu itafaa, atajiepusha na maeneo ya farji, lakini sehemu zilizobaki za mwili wa mkewe mathalan, itafaa kumgusa, itafaa kumkumbatia, itafaa kumbusu. Halijazuiliwa hilo ndani ya sheria kwa mtu aliyefunga. Kilichozuiliwa ni aljimaa. Ndio maana ukaambiwa fima duna alfarj, katika sehemu isiyokuwa farji, maeneo ya farji atajiepusha nayo, ili asijakampelekea yeye katika aljimaa, ikamwajibikia yeye kafara na dhambi. Lakini sehemu zilizobaki kwenye mkono wa mkewe, uso wa mkewe, mashavu ya mkewe, popote anapotaka, isipokuwa sehemu za farji, inafaa kumgusa, inafaa kumbusu, inafaa kumkumbatia, halijakatazwa. Bisharti, lakini kwa sharti, ayamlika nafsahu, aizuie nafsi yake. Ayamlika nafsahu, aizuie nafsi yake, awe ni mwenye kuweza kuizuia nafsi, sio kwamba akibusu tu hawezi tena kujizuia, atakamaliza na mengine, ni mwepesi kwenye hayo mambo. Asiwe hivyo. Akiwa hivyo asifanye, asimbusu mkewe wala asimkumbatie, kwa sababu amejua yeye hawezi kuizuia nafsi yake. Kwa ili uweze kubusu, kumkumbatia, kumgusa mkeo sehemu isiyokuwa ya farji, sharti uweze kuizuia nafsi yako ili usije ukaiendea mengine. Kwa maana wa illa fala, asipoweza kuizuia nafsi yake basi asibusu wala msimkumbatie mkewe, kujiweka mbali na njia za kwenda kuingia jimaa. Hilo tulipata wapi? Anasema limaruya an Aisha radhiyallahu anha qalat, kwa kile kilichosimuliwa kutoka kwa Aisha Allah amridhia, amesema kana Rasulullah, amesema mjumbe wa Allah swala na salamu ziwe juu yake, alikuwa sio amesema kana Rasulullah, alikuwa mjumbe wa Allah, yuqabbilu wa huwa saim, anabusu na hali ya kuwa yeye ni mwenye kufunga, wayubashiru, na anapiga pambaja, anakumbatia, kuwakumbatia wake zake, wa huwa saimu, na hali ya kuwa yeye mtume ni mwenye kufunga. Hayo yote mawili mtume aliyafanya kwa wake zake hali ya kuwa yuko ndani ya saumu. Walakinahu, Aisha anasimulia, walakinahu, lakini yeye mtume, amlakukum liirbihi, ni mwenye kuzuia zaidi haja yake, ni mwenye kuzuia zaidi haja yake kuliko nyinyi.
Ile haja ya matamanio yeye ni mwenye kuizuia zaidi, mwenye kuimiliki kuliko nyinyi. Anawasimulia Aisha watu wengine wanaume, sawa? Anaambia Mtume alikuwa anawabusu wake zake, anawakumbatia wakezi anapokuwa amefunga mchana wa Ramadhani. Walakinahu, lakini yeye Mtume, amlakukum liirbihi, yeye ni mwenye kuzuia zaidi haja yake. Al-irbi na maana mbili, na maana alhaja, pia na maana al-udhu, kiungo, pia na maana al-irbi. Yeye Mtume alikuwa ni mwenye kuzuia zaidi kiungo chake, au yeye alikuwa ni mwenye kuzuia zaidi haja yake ya matamanio. Hawezi kumjamia mkewe kwa sababu ya kumbusu na kumkumbatia. Alikuwa ni mwenye kujizuia zaidi kushinda nyinyi. Kwa maana nyinyi hapo ikiwa hamuwezi, msifanye kama alivyofanya Mtume, kwa sababu yeye ni mwenye kujizuia zaidi na haja kuliko nyinyi. Kwa jambo la kubusu, jambo la kukumbatia mtu kwa mke wake au mke kwa mume wake, amrun mubahu, ni jambo halali, liman yamliku nafsahu, kwa mwenye kuweza kuizuia nafsi yake. Asiyeweza asifanye hivyo. Tasian, jambo la tisa ambalo ni halali kwa mwenye kufunga, ameruhusiwa, taakhiru lightisali min aljanabati au alhaidhi ila tulu'i alfajr, kuchelewesha kuoga. Taakhiru lightisali, kuchelewesha kuoga, min aljanaba, kutokana na janaba, au alhaidhi, au kutokana na hedhi, ila tulu'i alfajri, hadi kuchomoza alfajiri. Hili ni jambo lenye kufaa. Mtu kafanya jimaa na mkewe mwanzoni mwa usiku, lakini kesho anamkia kufunga, akaamua nachelewesha mpaka kufikia alfajiri kwenda kuswali. Jaiz, adhana zimeingia za swala, akaoga akaenda zake kuswali, na hali ya kuwa tayari ameshakula daku kwa ajili ya funga. Jambo lenye kufaa kuchelewesha janaba hadi kuingia alfajiri ya pili, ambapo mtu anatakiwa ajizuie kula na kunywa sasa, lakini ikafika muda huo na janaba, jambo hili halibatilishi wala halitii kasoro funga yake. Jambo lipo. Au mtu kalala barobaro, bachela, adhana zimesomwa za alfajiri za kuswali, anaamka mambo hayaeleweki, mtandao hausomi, haelewi nini kimetokea, inabidi akaoge, lakini adhana za alfajiri tayari. Je, funga yake ndiyo sio? Ndiyo, kwa sababu hili halizuii funga wala halitii kasoro. Sawa? Kwa kuchelewesha kuoga, mtu akaja akaoga alfajiri, tena alfajiri ya pili, hili halizuii yeye kutofunga. Awil haid, awil haid au hedhi, mwanamke haid yeye akatoharika, mathalan alikuwa na masiku yake 5, 6, 7, akatoharika saa 8 ya usiku au saa 9 ya usiku au saa 4 usiku wa mapema, lakini akaamua nitakuja kujitoharisha kuoga alfajiri kwa ajili ya swala. Jaiz, jambo lenye kufaa. Tafika saa 10 atakula daku, mara adhana zimeingia za swala, daku ameshakula, lakini kujitoharisha imeingia hadi muda wa swala sasa, alfajiri ya kuswali. Hili halimzuilii yeye kutokufunga. Kuchelewesha kuoga josho kubwa si sababu ya kutofunga. Tuko pamoja? Fa'an Aishata wa Ummu Salama, fa'an Aishata wa Ummi Salama, kutoka kwa Aisha na Ummu Salama radhiyallahu anhuma, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kana yudrikuhu al-fajr, hakika mtume alikuwa inamdiriki yeye alfajiri, inamfikia yeye alfajiri, wa huwa junubun min ahlihi, Na hali ya kuwa yeye ni mwenye janaba kutoka kwa wake zake. Wa huwa junub, na hali ya kuwa yeye ni mwenye janaba, alfajiri na mdiriki, alfajiri ya swala, na hali ya kuwa yeye ni mwenye janaba kutoka kwa wake zake. Thumma yaghtasilu wa yasum, kisha anaoga josho kubwa na anafunga. Kule kuchelewa kuoga hakumzuilii asifunge, kufunga atafunga, na hali ya kuwa ameoga josho kubwa tayari alfajiri imeshaingia. Si kizuizi, ni jambo lenye kufaa pia. Ukaamua sioge sasa hivi usiku wa mwanzo, nitaoga alfajiri kisha nitaenda msikitini. Hilo halizuilii funga. Utakula daku kisha baadaye alfajiri imeingia utaoga utaenda kuswali. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Leo hadithi ziko wazi, hazihitaji maelezo. Kwa mnapenda mwendo kama huo, sio? Si kala Nawawi kala nani, hamtaki. Twende hivi tu. Hamtaki Nawawi wala Al-Hafidh Ibn Hajar. Kwa kuwa ziko wazi twenda hivi, hazihitaji tena kala fulani. Kwenye utata tutasema kala fulani sasa. Wanachuoni ili waondoe huo utata. Wa amma hadithu Abi Huraira, anasema ama hadithi ya Abu Huraira Abdurrahman ibn Sakhr radhiyallahu anhu fi sahihaini, iliyo ndani ya sahihi mbili, Sahihu al-Bukhari na Muslim. Mtume anasema man asbaha junuban, yeyote atakayepambaukiwa na asubuhi hali ya kuwa ni mwenye janaba, fala sauma lahu, hapana funga kwake yeye. Yeyote atakayepambaukiwa na asubuhi junuban, hali ya kuwa ni mwenye janaba, kwa maana alfajiri imeingia ana janaba, fala sauma lahu, hana funga huyo. Anasema ama hadithi hii famansukhun, ni yenye kufutwa hukumu yake, imeshafutwa, ingawa inasomwa lafdhi lake, lakini hukumu yake haipo, imefutwa. Famansukhun, ni yenye kufutwa hukumu yake, libakia tamshi tu, tamshi ambalo halina hukumu ndani yake. Ndio hili man asbaha junuban fala sawma lahu, tamshi hili lipo, lakini hukumu famansukhun, ni yenye kufutwa hukumu yake, sababu imethibiti mwenyewe Mtume alifikiwa na alfajiri hali ya kuwa na janaba. Kwa hii itakuwa ni mansukhun, hukumu yake imefutwa. Au mahmulu, au hadithi hiyo ni yenye kubebwa, yenye kuchukuliwa ala anna al-aula, kwamba kile kilicho bora, wal akmala, na kilichokamili zaidi, an yaghtasila aljunuba qabla alfajri, ni kuoga josho mwenye janaba kabla ya kuchomoza alfajiri ya pili. Hii njia ya pili sasa kaileta mtunzi. Kwanza tuelewe tulipotoka. Nukta ya 9 tumeelewa kwamba inafaa mtu kuchelewesha kuoga janaba hadi kuchomoza kwa alfajiri ya pili ya swala. Hilo jambo halina shida, hapo tuko pamoja. Sasa akaleta ishkali. Ama hadithi aliyopokea Abu Huraira, Mtume amesema yeyote atakayefikiwa na asubuhi, kwa maana alfajiri, hali ya kuwa ni mwenye janaba, huyo hana funga. Utaona mbona hii inapingana na kitendo cha Mtume. Alikuwa anafikiwa na alfajiri hali ya kuwa na janaba kutoka kwa wake zake, anaoga josho, anaendelea kufunga. Mbona hii inapingana na ile? Sasa anajibu, anasema jawabu la mwanzo, hadithi hii ya Abu Huraira famansukhun, ni yenye kufutwa hukumu yake, hukumu yake haipo. Kwa maana atakayefikiwa na asubuhi hali ya kuwa na janaba, funga ipo kama ni mtu mwenye kufunga. Kule kuwa na janaba hakuzuilii funga. Hadithi hii hukumu yake imefutwa. Au hadithi hii inachukuliwa kwenye mlango kwamba kuoga kabla ya kuchomoza alfajiri ndiyo bora kwa kufanya kazi hadithi hii, lakini itafaa hadi kufikia kuchomoza alfajiri kwa kitendo cha Mtume, kwamba yeye mwenyewe alifika alfajiri hali ya kuwa hajaoga janaba. Hamjanielewa? Nasema tu peke yangu.
Nirejee tena. Anasema hii hadithi ya Abu Huraira. Baada ya kutoa maelezo haya nitamuuliza mmoja mmoja. Umeelewaje? Sio sema rejea tena kisha usikilize. Ili nielewe kwamba umesikiliza, nitakuuliza. Tumesoma nukta ya 9 kwamba inafaa kwa mtu aliyefunga kuchelewesha kuoga janaba, au mwanamke ametoharika na hedhi, itafaa kuchelewesha kuoga janaba hadi kufika alfajiri. Ile alfajiri ile ambayo ni haramu kula kwa mfungaji, adhana ya pili ile ya kuswali, itafaa, ataoga, ataenda zake msikitini. Jaiz, jambo lipo. Kwa nini? Kwa sababu ya hadithi ya Aisha na Ummu Salama, wanaelezea kwamba Mtume ilikuwa anadirikiwa na alfajiri. Alfajiri inamfikia hali ya kuwa ana janaba kutoka kwa wake zake, anaoga na anafunga. Kule kufikwa na janaba yeye hadi alfajiri ya pili hakumzuilia sifunge. Kufunga ni kitu mbali, janaba ni kitu kingine, hakuna kinachomzuia mwenzake. Sawa. Kisha akaleta hadithi Mtume vile vile aliyokusema, yeyote atakayefikiwa na asubuhi na hali ya kuwa ni mwenye janaba hana funga. Sasa kuna kugongana kitendo chake na maneno yake. Yeye alifika hadi alfajiri ya swala ana janaba, akaoga akaenda msikitini akuswali na akafunga, lakini maneno yake anasema atakayefikiwa na asubuhi, kwa maana hiyo alfajiri ya pili, ana janaba hana funga. Sasa hapa kuna mgongano wa kitendo chake na maneno yake, si ndio hivyo? Sasa ndo anasema Sheikh, hii kauli ya Mtume itakuwa imefutwa hukumu yake. Hilo jambo la mwanzo, kwa maana hukumu ya kwamba atakayefikiwa na asubuhi hana funga haipo. Hukumu inayothibiti ni ile ile, ukifikiwa na asubuhi una janaba, hakukuzuiliwe kufunga, utaendelea kufunga. Tukisema mansukhu katika hii hadithi ya Abu Huraira. Hiyo njia ya mwanzo. Njia ya pili, ili kuzikusanya zote mbili, kitendo cha Mtume na maneno yake, tusiangushe, tuyafanyie kazi yote mawili. Tunasema kuchelewesha kuoga janaba ni jambo linafaa, lakini kuoga kabla ya kuchomoza alfajiri ya pili ndiyo bora. Kwa nini iwe ndiyo bora? Kwa sababu man asbaha junuban fala sauma lahu, atakayepambukiwa hali ya kuwa na janaba hana funga. Kwa maana bora uoge kabla ya alfajiri kwa kuifanyia kazi hadithi hii. Lakini ikitokea mtu akaoga baada ya alfajiri kuchomoza ya pili, basi anaambiwa pia inafaa, kwa sababu Mtume mwenyewe alikuwa yudhirikuhu alfajru, inamdiriki alfajiri, wa huwa junubun min ahlihi. Kwa hili linafaa kuoga baada ya alfajiri, lakini kilicho bora kuoga kabla ya alfajiri ili kufanyia kazi kauli ya Mtume na kitendo cha Mtume. Hapo mmeelewa bado? Mmeelewa? Nasema tumeelewa ili nisiwaulize, sio? Anayeulizwa ambaye hajaelewa au aliyeelewa? Yule aliyesema sijaelewa ndo anayeulizwa, au aliyesema nimeelewa ndo atakayeulizwa? Kama wewe mwalimu amuuliza nani? Aliyeelewa. Sasa ukisema tumeelewa, hiyo maana yake tuulize. Haina maana tumeelewa ili niwaache. Sema ni tumeelewa maana yake tuulize. Lakini ungesema sijaelewa, siwezi kukuuliza wakati hujaelewa, na kuulizaje na hujaelewa? Haya, twende. Tumeelewa hapo? Mbona muogopa kujibu? Haya, hayo ni mambo 9 ambayo inafaa kwa mfungaji kuyafanya. Kwa kuyahesabu sardan, la mwanzo tulisema kuoga mchana wa Ramadhani inafaa.
Kuoga ima kwa kutaka ubaridi, kwa kuondosha joto, hadi kuogelea pia inafaa, hakuna shaka katika hilo. Jambo la pili, kutia wanja kwenye macho ni jambo lenye kufaa, lakini tukaona haifai mtu kuingiza matone ya maji au ya dawa kwenye kinywa au kwenye pua, haifai. Lakini itafaa matone hayo kwenye jicho au kwenye sikio. Jambo la tatu, kupandisha maji puani na kusukutua, lakini usiyabeleheshe yakafika ndani kabisa, yataingia kwenye tumbo, haifai kubelehesha. Lakini vile vile kuna mambo huwezi kuyaepuka wewe, kama vile kumeza mate, vumbi la barabarani, hayo yote hayafunguzi. Jambo la nne, kutumia drip au sindano ambazo huchomwa mtu katika misuli yake au mishipa ni jambo lenye kufaa, lakini kwa sharti iwe drip hizo na sindano hizo hazina chakula ndani yake wala kumtia mtu nguvu ikawa kama vile amekula na amekunywa, zisiwe hivyo. Hizo ni za kawaida za dawa, hazina shida. Jambo la tano, kutumia mswaki na kutumia dawa ya meno pia inafaa, lakini kwa sharti mtu asiimeze ile dawa. Kama hawezi lazima ameze, asitumie dawa. Jambo la sita, inafaa kwa mfungaji kujitia manukato, kunusa harufu nzuri kama vile uduri, perfume na vinginezo. Ni jambo jaiz kwa mwanaume, sio wanawake. Kisha wakatoka. Ikiwa ni wanawake watabakia majumbani mwao na harufu zao nzuri, usitoke na harufu nzuri. Sabuni ni haramu kwa wao. Jambo la saba, dhauku ta'am, kuonja chakula akiwa na haja, lakini kwa sharti mtu anayeonja asimeze kile chakula. Jambo la nane, inajuzu kupiga busu, kumkumbatia mke au mume katika maeneo ambayo sio ya farji, lakini kwa sharti mtu awe na uwezo wa kuizuia nafsi yake, asipoweza asifanye. Jambo la tisa, itafaa kujielewesha, kuoga janaba au kujitoharisha kutokana na hedhi hadi kufika alfajiri na hali ya kuwa mtu amefunga, halina tatizo. Lakini kilicho bora kuoga kabla ya kuchomoza alfajiri, kwa kufanyia kazi kauli ya Mtume, man asbaha junuban fala sawma lahu. Tuingia maudhui nyingine.